Na watapata watu wa peponi kule peponi azwaju mutahharatun, wake waliotaharika, au tuseme wenza waliotaharika. Maana mwanamke mwema kule atapata mume, ataolewa, hata kama mume wake aliondoka naye duniani alikuwa mkorofi, kaenda motoni kwa sababu ya ukorofi wake, lakini mwanamke madam mwema kaenda peponi kwa amali zake, hakai mjane, ataolewa. Na mwanamume vile vile, kama alipata mke khabithi akaenda motoni mkewe kwa ukhabithi wake, hakai mjane peponi, atapata wake wako wengi sana, ataoa. Kwa hiyo watakaokuwa wanaishi maisha ya kule kwenye ndoa zao za kule, anasema ni usafi mtupu, maisha ya raha kabisa, hayana bughudha, hayana misukosuko. Kwa hiyo watapata wenza ambao wako safi. Yani walahum fil jannati zaujatun, waumini waliofanya mema kule janna watapata wake wenza wao katika maisha. Min alhuri alaini, katika mahuri alaini, mutaharat, waliokuwa wasafi, min alaqdhari, hawana uchafu, wal adnasi, na takataka, alhisiya wal maanawiya, hawana machafu ya hisia yanayoonekanwa wala yale machafu ya tabia yasiyoonekanwa pia hawana. Mtu anaishi na mwenzake maisha ya furaha tupu, hakuna bughudha kule. Maisha ndo hayo. Hapa unaweza ukawa na nyumba yako nzuri, una vitu vya thamani ndani, lakini ukawa unakaa na simanzi kwa gugu la mume au gugu la mke. Ukasema mimi sasa hivi nimechoka na usingizi, lakini nyumbani hakupumzikiki, bora nilale msikitini. Nyumba yako nzuri unaikimbia. Na ndio maana Saidina Daud alayhi salam, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na dua yake maarufu alipokuwa kijana, anaomba Nabii Daud alayhi salam. Alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in. Mola wangu mimi ninakuomba hapa duniani unipe mambo manne, na ninakuomba unikinge na mambo manne. Mambo manne aliyoomba Nabii Daudi alisema, as'aluka lisanan dhakira, ninakuomba hapa duniani unipe ulimi unaokutaja mara kwa mara, kila ninapozunguka niwe nakutaja Mola wangu kwa majina yako mazuri. Wa badanan sabira, na ninakuomba unipe mwili unaouvumilivu, ustahamili tabu za dunia. Maana hata ndugu zetu Pemba wanasema ulimwengu hauraha, duniani si pahala pa starehe, pana masumbufu mengi. Kwa hiyo alitaka awe na mwili utakaostahimili mikiki, mitihani ya hapa na pale. Wa qalban khashia, na la tatu akaomba, naomba unipe na moyo mnyenyekevu, moyo ambao utazingatia matakwa yako, ridhaa zako, unalolitaka ndo moyo wangu ukubali kufanya, unyenyekee kwenye unaloliridhia Mola wangu. Matatu hayo. Na la nne aliloomba Nabii Daudi kasema, wa zaujatan, ninakuomba unipe mke hapa duniani ninapoishi maisha yangu ya duniani, ninakuomba zaujatan, unipe mke ambaye tuinuni ala umuri dini wa duniaya, mke atakayekuwa ni msaada kwangu kwenye mambo ya dunia yangu na mambo ya akhera yangu. Tukizungumza biashara, mambo ya maisha, mambo ya huduma na nini, tuelewane, awe ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dunia na mambo ya dini. Tukizungumza ibada, kiamu laili, sala, zaka, sadaka, tuwe tunaenda pamoja. Mwingine akikuona unatoatoa sana sadaka, hamuelewani. Yaani yeye zile unazotoa anazihitaji yeye, sasa hazijamtosha. Kwa hiyo hapo mtakosana. Kwa hiyo Nabii Daudi aliomba hivyo, kaomba mambo manne, na mambo manne aliyojikinga kasema, wa a'udhu bika min arba'in, ninajikinga kwako Mola wangu na mambo manne. La kwanza akasema, a'udhu bika min malin, ninajikinga kwako na kumiliki mali. Na Daudi alikuwa tajiri.
Ninajikinga kwako na mali ambayo yakunu wabalan alayya wa yatamattau biha ghairi, ninajikinga kwako na mali ambayo kwangu itakuwa ni maafa na maangamizi, lakini watakuja kustarehea wengine. Ni mali ya batili na dhulma. We unadhulumu, unalimbikiza tu mali, halafu ukeshakufa warithi wanatumia mali za mzee, lakini hisabu ya mali vipi ulichuma inakuja kwako wewe ulioitafuta. Wayatamatau biha ghairi, wanakuja kustarehea wengine warithi, hawaulizwi mliichumaje, anasema sisi tulikuta kwa mzee. Kajikinga Daudi na mali kama hiyo. Na la pili akasema wa a'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na mtoto yakunu alayya sayyida, ambaye atakuwa ni bwana kwangu. Yani mimi ni salimu amri kwa mtoto, anipelekeshe, aniendeshe anavyotaka yeye bila ya ridhaa yako, usije ukanipa mtoto kama huyo. A'udhu bika min waladin, ninajikinga kwako na kupata mtoto yakunu alayya sayyida, mtoto ambaye atakuja kuwa ni bwana kwangu mimi. Mimi nimfate yeye, nimsikilize yeye, nimtii yeye. Na najikinga kwako Mola wangu na mtoto kama huyo. La tatu alilojikinga Daudi akasema wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, na jirani mbaya. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako min jarin suin, najikinga kwako na jirani muovu. Idha raa minni sharra, anapoona shari kwangu, adaha, anaitangaza, anapenda kutangaza mabaya yangu, ananipakazia. Wa idha raa minni khaira, lakini jirani huyu atapoona kheri kwangu, ankara, anachukia, hapendi mafanikio yangu. Sasa huyu si jirani ambaye mimi ninamtaka, najikinga kwako Mola wangu, usinipe jirani kama huyu. Akanitangazia mabaya, lakini akiniona nina jema lolote akachukia, roho yake ikawa imefanya donge. La nne akasema wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako Mola wangu, min zaujatin, na kuja kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, ambaye atakuja kunizeesha kabla ya siku zangu za uzee kufika. Wa a'udhu bika, na ninajikinga kwako, min zaujatin, na kupata mke, tushayibuni qabla almashibi, atakayeniotesha mvi kabla ya siku za kuota mvi kufika. Sasa mke ni faraja ya maisha, lakini mkielewana, akawa anaendana na interest zako. Lakini sasa mke yeye ndo awe anakuendesha wewe, hakuna raha ya maisha, huyu na furaha katika hii dunia. Kwa hiyo Allah kwa kuwaridhisha watakaoamini na wakafanya vizuri, raha ya maisha kwa ukamilifu wake wataipata huko baada ya kurudi. Wanapewa wake ambao ni wake watakaoridhika nao, hawana maudhi hata kidogo. Walahum fiha azwajun mutahharatun, watapata huko peponi wake waliotaharika. Yani walahum fil janna, watu waumini waliofanya mema wameandaliwa huko peponi, zaujatun min alhuri laini, wake katika mahuri laini, mutaharatun min alaqdhari wal adnasi, wametaharika kutokana na uchafu na takataka mbalimbali, mambo yasiyopendeza, alhisia wal maanawiya, mambo ya kuonekanwa na yale ya kufikirika. Hisi ni kitu ambacho kinaonekana, unakihisi, na maanawi ni ule uchafu wa kimaana, bad behavior, tabia mbaya. Qala Ibn Abbas, na hapa pia Habrul Islam Ibn Abbas amesema mutaharatun min alqadhari wal adha, wenza wa huko wametaharika kutokana na uchafu na maudhi, hawana maudhi. Hapa ndo hivyo, nyumba yako unaweza ukaikimbia ukasema bora ulale msikitini. Kailula unaipiga msikitini na nyumba yako nzuri unayo.
Lakini wakule hawana maudhi kama hivyo. Waqala Mujahidun, na Imam Mujahid amesema mutaharatun min alhaidhi wan nifasi, wametaharika wanawake wa huko, hawaendi zile siku zao za ada kama hapa, na kule hakuna kuzaa tena, kwa hiyo hawana siku za nifasi, ni wanawake wasafi saa zote. Walghaiti walbauli wannikhami, hawaendi haja kubwa wala ndogo, wako wasafi saa zote. Waurida